Tumekuwa na siku maalum ya Visa, yani Visa Day. Na hii Visa Day ni imetokana na kampuni ya Visa ambayo ni kampuni kubwa inayotengeneza na kusambaza kadi za malipo duniani ambayo imekuja kufungua ofisi Tanzania. Na tumekuwa na majadiliano kwa miaka kama miwili iliyopita tulipokutana kule Washington Marekani wakati wa mikutano ya IMF na World Bank, iliwajulisha kwamba tunahitaji waje kufungua ofisi Tanzania na kuwashawishi kwamba wakiwekeza Tanzania watakuwa wameifikia Afrika nzima, kwa sababu Tanzania ni mjumbe wa EAC, lakini mjumbe wa SADC na ni mjumbe wa tulishapitisha ule mkataba wa biashara huru kwa Afrika. Tumeona kwa mfano miamala ya kidijitali, kwa mfano kupitia kwenye TIPS peke yake, mpaka juzi tulipofunga hesabu za mwaka wa fedha 2025/26 tumepata miamala zaidi ya milioni 500 ambayo imepitia kwenye TIPS. Kwa unaweza kuona hao manake zamani walikuwa wanafanya miamala kwa cash, lakini kwa kuwa na TIPS ambayo gharama zake ziko chini na TIPS ambayo imeunganisha makampuni yote ya simu, tumeweza kuwarahisishia watu waliofanya miamala zaidi ya milioni 500 kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana. Ingawaje tunaona sasa hivi watu wanapungua kwenye matumizi ya hundi cheki. Tumeona cheki zinaendelea kupungua, lakini tumeona pia miamala kati ya benki moja na benki nyingine inaendelea kuongezeka. Hata withdraw kwenye ATM, tumeona kwenye ATM zinaongezeka.
Katika swala la ulinzi, sisi tuna kitu kinaitwa Visa Protect. Huu ni mfumo wa kuhakikisha malipo yanapofanyika yanakuwa ni salama. Kama unavyojua, cha kwanza malipo ya kadi sasa hivi lazima uwe na PIN ya kuweka. Kwa hiyo sisi tuna mfumo ambao unarahisisha kuhakikisha kwamba hata zile PIN yako kuibiwa ni ngumu. Lakini cha pili ambacho ni cha msingi sana, sisi tuna kitu tunaita dispute resolution. Dispute resolution inamaanisha kwamba wewe ukifika ukafanya malipo umekosea au yameibiwa, tuna mfumo au tuna njia rahisi ya kuhakikisha kwamba wewe unaweza kupata zile pesa zako nyuma. Kwa hiyo Visa inakaa kama mtu wa katikati kuja kufanya kama ni investigation, kuhakikisha kweli kwamba malipo yale kweli yalikuwa sahihi. Lakini kitu cha msingi sana ambacho tunaenda kukileta katika uwizi kikubwa sana ni kujua nani anapokea malipo. Kwa kuna mifumo yetu kwa kuwa partners na benki na mitandao ya simu, tunahakikisha kwamba kama ni biashara basi ni biashara halali.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.